Jambazi sasa hivi bonge la mwinjilisti. Twende mwana chapa nyota.
Hata mimi nimemuona Jehova, oh, Mungu wangu mwema, ndani ya mito ya baraka.
Alikuwa akikupiga ya jembe ukali.
Tulikuja choka mbaya, maisha yameshuka, lakini leo Mungu ametuinua ndani ya mito ya baraka.
Tila lila. Ile mbaya.
Ni kwa ajili yako wewe kubarikiwa. Sema amen. Usiwe kama wale wengine nilikuwa naongea na wao nikiwa huko Maseru, kamuji kanaitwa Maseru kule Afrika Kusini, kwa nchi fulani inaitwa Lesotho. Nyie mnasema Lesotho. Sasa hiyo Lesotho yenu hiyo amen, ina kamuji kanaitwa Maseru, ndio mji wao mkubwa. Nilipokuwa huko kuna wajamaa walikuwa wanahubiri Injili. Nikawauliza, nyie mlipitia wapi kumutumikia Mungu na hamujamfahamu Kristo? Sasa tulipokuwa tunazungumza, nikawaonyesha kitu fulani. Nikawaambia hivi. Waliniambia wao wakasema eti Yesu aliokoa dunia nzima, kwa hiyo kila mtu ameokoka. Nikawaambia hapana, hiyo mlipata vibaya. Hata kama aliokoa dunia nzima, Kristo alipokufa akaokoa dunia nzima. Biblia inasema Baba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Alafu Biblia inasema eti kila mtu amwaminie. Hebu nisikie mtu akisema kila mtu. Kwa hiyo wokovu unaweza kuwepo kwa watu wote, lakini eti kwa sababu aliokoa dunia nzima wote wameokoka. Tukileta chakula tuweke hapa, alafu askofu na mam waandae chakula cha kanisa yote, haimaanishi kwamba kanisa yote imekula. Maana nielewa hapo. Chakula ni cha kanisa yote kipo, lakini kila mshirika wa kanisa atakayepakua na ale atashiba na asione njaa milele. Sasa ndio maanake pale wokovu ni wa dunia nzima, lakini kila mtu anayemwamini huyo Mwokozi na wokovu anaokoka. Kwa hiyo ni kile unachoamini kinachosababisha vyote ambavyo Bwana ameachilia vikufikie. Havifikii watu ambao hawajaviamini. Sema amina. Kwa hiyo hapa biashara inayoendelea hapa wiki hii, kama hautaitambua saa hii utaitambua baadaye, kwa sababu itakufuatilia. Amen. Navyozungumza saa hizi, wale waliotambua majira kama hayo saa hizi wako kwa viwango vya juu, na wewe pia kuna mahali utaongoza hapa hapa mito ya baraka, hata kabla hujaondoka hapa. Sema amen. Utatoka hapa, watu wa hapa hapa wakiwa wanajua, he, huyo ni kiongozi aliyeandaliwa na Bwana. Unajua, hebu nikuulize swali. Ni siku gani ulinenepa ukafika hicho kiwango ulicho saa hizi? Kwa sababu hukuzaliwa hivyo. Ha? Kwani ulizaliwa ukifanana hivyo na ukiwa mkuu hivyo? Sasa nauliza, ni siku gani ambayo unaweza niambia kwamba ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2001 nilikuwa? Kuna siku ya kalenda unayoijua kwamba ulinenepa ukaongeza kilo au ukapungua au ukainuka ukarefuka? Ni kitu gani kiliendelea kwako ufike mahali umefika bila hata wewe kujua unafika hapo? Ulikuwa unafanya vitu viwili, unakula unalala, unakula unalala, unaamka unakula unalala, unaamka. Chakula tu. Ulipoamka siku moja bila wewe kujua umeshanenepa. Wewe sio wa kilo 2 vile ulivyozaliwa. Wengine hapa tunakaribia 200 na mlizaliwa mkiwa kilo 2. Sema amina. Kwa hiyo manake ni nini? Ulipokula chakula ulichokula hukuelewa kitafanya nini, lakini baadaye kikafanya kazi ndani ya maisha yako. Kwa hiyo hata neno nalokula, amen, au ni neno nalokula au neno naye mula, kwa sababu ni mtu.
Huyo tunayemla huyo pia atabadilisha maisha yetu kesho. Kama unampigia makofi, piga vizuri, usijaribu jaribu kupiga, piga vizuri. Sema haleluya. Wachungaji wote na wazee wa kanisa tuwapigie makofi, kazi yao njema. Waimbaji wote, yani mnaimba mpaka nasema tuimbe tu, tuwapigie watumishi wa Mungu hao makofi pia. Na washirika wote wa Mito ya Baraka na wanaotufuatilia kwenye mtandao pia tuwapigie makofi walio dunia nzima wanaoelewa lugha hii ya Kiswahili. Amen. Nazungumza kuhusu ufunuo wa Kristo. Andika chini kama ulikuwa hujawahi kuandika. Ufunuo wa Kristo, the revelation of Christ. Mwanadamu aliamua mwenyewe kuanguka akatoka mahali ambapo Bwana Mungu alikuwa amemweka. Mwanadamu alipoanguka, hapo hapo Mungu akaanza mpango. Yaani hata kabla hajaanguka Mungu alikuwa ameshaanza mpango wa kumnyanyua. Yote tumeangalia hapa tukayaona mengi tu ambayo Mungu alikuwa anayanena wiki hii. Na jana kuna mahali tulimalizia tukaishia kwa sababu ya muda. Na leo muda pia ni mzuri sana na tutatoka kwa muda mzuri pia. Baba Mtakatifu, bariki neno hili. Tukiingia kulisoma, uweza wako na nguvu zako zikaonekane kupitia neno hili. Tumie kama chombo Roho Mtakatifu, funua Kristo zaidi kwetu, ili kila kitu ulichokusudia kikatendeke sawa sawa na mapenzi yako. Katika Kristo Yesu tumeomba tukiamini. Pigie makofi, sema amen. Manabii wote wengi wao walitabiri kwamba Masihi ambaye ni Kristo atakuja. Na watu wa Agano ya Kale wote wakawa wanamsubiri huyo Kristo. Sasa hawakuelewa atapatikana lini, kwa sababu walitabiri tu vitu ambavyo Mungu atafanya kule mbele. Lakini kitu ambacho nataka nikuonyeshe ni kwamba wakiwa wanamsubiri huyo Masihi, walikuwa na matarajio makubwa sana ndani yake. Walikuwa wanaelewa Masihi huyu akifika tu kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu. Yaani walikuwa na imani ndani ya huyo Masihi, wakamngojea, wakamtarajia, wakamsubiri. Wote walikuwa wanajua siku moja Masihi atafika katika dunia hii, na akifika tu kila kitu kitakuwa sawa. Kuna mama mmoja hapa, nilimzungumzia hapa kidogo, naomba tu nisome mstari Yohana 4 mstari wa 25. Yesu alipokuwa ananena na huyo mama Msamaria, ananena na yeye maneno mazito sana. Anamwambia Mungu anatafuta au Baba anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Sasa mama huyu alipoona maneno ambayo Yesu anayanena ni mazito sana, yakamkumbusha. Sijui kama nirudie maneno hayo kidogo tu alafu nikuonyeshe mstari ule. Yesu anamwambia huyo mama, mstari wa 21, Yesu akamwambia mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba. Hebu nisikie mtu akisema Baba. Sasa akisema Baba anamaanisha wanaomuita Baba ndio watakaomwabudu. Ninao wanaomuita Baba hapa jioni ya leo? Wanaomwabudu hao ni wana. Tunafanyika vipi wana? Tunafanyika wana kwa kumkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu. Yohana 1:11-12. Sasa anasema inakuja ambayo, saa inakuja ambayo, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua.
Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa mama aliposikia maneno ni mazito sana huyo jamaa anayanena. Nakumbuka niliwaambia hapa alikuwa ameshamuona kama Myahudi, amemuona tena kama nabii. Sasa anafuatilia huyo mtu ni wa aina gani, sababu viwango vyake vinazidi kupanda na kubadilika. Sasa anapozidi kunena maneno mazito haya, mama anamwambia mstari wa 25, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yaani hiyo ndiyo inakuonyesha mama huyu ijapokuwa alikuwa Msamaria, Wasamaria na Waisraeli, Wasamaria ndio hao Waisraeli, alafu kule chini okay, Samaria Israeli ndio walikuwa wanaitwa ufalme wa kule juu. Alafu chini Southern Kingdom kuna Yerusalemu na Jews au Wayudaya. Sasa hao Wayudaya hao ndio walibaki na taa ya Mungu kupitia Daudi, kwa sababu Mungu alimwambia Daudi kwamba katika kiti chako cha enzi hakitakosa mfalme. Ndio maana hata Kristo alipokuja anafika pale, anapitia kwa nyumba ya Daudi na anaitwa atakaa kwa kiti cha Daudi milele. Sasa hapo ni Yerusalemu Wayahudi. Sasa wale wa Samaria walikuwa ukoo 11 waliopanda juu, alafu wakaamua walipokuwa wanateremka chini kila mwaka kuomba na kusali, mfalme wao akaona kwamba mfalme wa chini atachukua ufalme wake, yeye akaamua kuwapeleka milimani waombe huko. Sasa wakawa watu wa kuabudu masanamu na mapepo kule juu milimani. Ndio mama huyu anamwambia, ninyi mnasema Yerusalemu Wayahudi nyie, lakini sisi wa Samaria baba zetu waliabudu milimani. Sasa milimani hawakuwa wanamwabudu Mungu aliye juu mbinguni, milimani walikuwa wanaabudu miungu. Ndio naona manabii wengi wote walitabiri sana katika Israeli. Yaani Mungu aliwatuma Israeli kwa Wasamaria hao. Sasa wakiwa wanatabiri huko, wanatabiri kuja kwa Masihi. Sasa wakiwa wanatabiri Masihi huyo Kristo atakuja, watu wote wa Israeli kule chini, kule juu Israeli na kule chini Wayahudi, wote wakawa wanasubiri huyo Masihi. Na huyo akifika ndiye atakayeunganisha kila kitu. Yeye ndiye atakayefanya kila kitu wanachotaka. Kwa hiyo wakawa wanamsubiri kwa hamu ya juu sana. Masihi huyo atafika lini? Masihi huyo tutampata vipi? Yaani nani atakaye kuwepo Masihi huyo akifika? Yaani walijua akifika. Sasa wanamtarajia kwa njia ya ufahamu wao na vile wanavyoweza kuelewa vitu vya kiroho, ijapokuwa walikuwa wakimwili sana. Sasa wakiwa wanamtarajia, mama huyu anasema, hey, maneno nayo yanena ni mazito na kulinganisha, yani kwa maneno mengine anasema na kulinganisha na Masihi, kwa sababu Masihi akifika hayo yote unayoyanena hayo ni machache. Yeye akifika atatuelezea, atatufunulia. Oh, hebu nirudie mstari huo. Amen. Mstari wa 25, niurudie tu hilo neno nilipata halisi hapa kwenye Biblia ya Kiswahili. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Nisikie mtu akisema atatufunulia. Sasa huyo Kristo huyo akifika atatufunulia mambo yote. Sasa kufunua ni kitu gani? Kufunua. Ufunuo, kitu kinachofunuliwa, sema amina.
Hebu angalia hapa kuna simu. Simu umeiona? Alafu imefunikwa. Amina. Sasa ukipita hapa hivi utaelewa kuna kitu hapo. Sasa mtu akija alafu afanye nini? Afunue, ndipo utakapojua kumbe ndani kulikuwa na simu. Kwa hiyo vitu vinavyofunuliwa ni vitu ambavyo vipo lakini vimefichwa. Mtu mmoja anapiga makofi. Ni vitu ambavyo vipo tayari lakini vimefanya nini? Sasa mama anasema yuaja Masihi, na yeye atakapokuja aitwaye Kristo atatufunulia mambo yote. Kwa hiyo walikuwa na mambo mengi ambayo walikuwa hawayaoni. Hii kitu inanoga vizuri, yani naisikia. Mambo ni mengi lakini hawayaoni. Kwa maneno mengine ni vipofu kwa mambo mengi. Masihi akifika ndiye atakayewafunulia. Ndio maana kila mtu ambaye hajamtambua Kristo hajaona mambo mengi. Kwa sababu ukimpata Kristo na umwelewe na afunuliwe kwako, Kristo mwenyewe ndani yake amejaa kila kitu. Kila kitu. Wakolosai 2:2. Andika mstari huu nikuonyeshe tu, turudi hapo, tutarudi pale, usifunike pale. Na kuonyesha tu mstari huu. Amesema Wakolosai 2:2, ili wafarajike mioyoni, wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Sijui umenielewa hapo. Anawaombea watu wa Laodikia, alafu anawaombea pia wale ambao hawajamuona kwenye usoni, uso kwa uso. Anasema nataka wote wafarijike kwa kuelewa siri ya Mungu ambaye ni Kristo, yaani Kristo. Na nawaombea wafarijike kwa kujua siri hiyo, na namba 2, na kuelewa utajiri uliojaa ndani ya huyo Kristo wa hekima na maarifa ya kila aina. Kwa hiyo ndani ya Kristo kuna vitu vimejaa, na sasa yeye Kristo akiwa amefichwa kwako, hajafunuliwa kwako, hawezi kufunua vilivyo ndani yake. Kwa hiyo ni yeye kwanza afunuliwe kwako, ndipo atakapofunua vilivyofichwa pia ndani yake kwako. Ndio maana Biblia ya Kiingereza inaita yeye ni mystery. A mystery ni kama secret, yani siri. Lakini mystery ni zaidi ya secret, kwa sababu mystery ni siri iliyo ndani ya siri. Yaani siri ikiwa imefichwa ndani ya siri. Sasa wacha nikuonyeshe. Hii ni simu hapa. Sasa simu imefichwa. Sasa ikiwa imefichwa, hauwezi kujua vilivyo ndani ya simu mpaka simu yenyewe ifunuliwe kwako kwanza. Sasa simu ikishafunuliwa uipate. Sasa ndani ya simu pia kuna vitu vingi simu yenyewe inaweza funua ndani yake. Sasa ikiwa imefichwa, tuseme simu hii ni Kristo. Sasa Kristo ndani yake amejaa vitu, lakini akiwa amefichwa inamaanisha vilivyo ndani yake huwezi vipata mpaka yeye mwenyewe kwanza umpate. Hiyo nimeipata sasa. Hiyo imenipata. Sasa lazima umpate yeye kwanza, na ukishampata ndipo utakapopata vilivyo ndani yake. Sasa dunia hii hawa wajamaa wote walikuwa wanamsubiri Masihi afike. Akifika atatufunulia kila kitu.
Mambo yote. Kwa hiyo kuna mambo yote, hajasema mambo fulani. Amesema akifika atatufunulia mambo yote. Sasa yeye mwenyewe kwanza afunuliwe akiwa amefika, tujue ndio huyu. Halafu yeye tunayemuona na tunamjua ndani yake atufunulie vyote ambavyo Baba ameweka ndani yake. Kwa hiyo lazima kwanza afunuliwe tujue, hey, ndio huyu. Halafu tukishampata tumuone ndio huyu, ndani yake tuanze sasa kuchokora vitu ambavyo vipo ndani yake, alafu tubarikiwe na yeye. Ndio maana watu wengi wako hapa siku ya leo ambao wanang'ang'ana kimaisha mpaka ukiwaona unawahurumia. Na kila kitu wanachotaka wanang'ang'ana kupata na wasipate, kimejaa ndani ya Kristo, lakini kwa sababu hawajafunuliwa Kristo, wanang'ang'ana kuhusu vitu ambavyo wanafikiri labda watu wengine watawapa. Sasa hapo ndio wanaanza kuchukia baba zao waliowazaa kwa sababu baba zao hawajawapa. Wanaanza kuchukia mashangazi kwa sababu shangazi hajawasaidia. Msaada wanaotafuta hautoki milimani wala mabondeni. Niliangalia nikainua macho yangu juu ya milima nione msaada wangu utoka wapi. Jamaa anamalizia anasema msaada wangu utoka kwa nani? Kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kama asingeinua macho yake yeye angalie watu. Kuna wengi hapa wanatafuta watu wawape misaada, wanapigia wengine simu wawape misaada, wanaomba baba, mama, shangazi. Sasa unawakuta hata leo wamechukia kila mtu. Nilimwomba msaada akakataa. Mtu aina gani? Anajidai kwa ndugu, eti ni ndugu, ni dada, shangazi aina gani huyo? Yaani umechukia shangazi, ukachukia ndugu, ukachukia mpaka siku hizi umeanza kuchukia askofu, umechukia mchungaji, umechukia wazee wa kanisa. Yaani umechukia mpaka wale unasali na wao. Hata wale umechukia. Sasa saa hizi umebaki kusema mimi nilibaki mwenyewe tu. Mambo ya watu niliacha. Umebaki mwenyewe. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo Kristo ndiye aliyejaa hivyo vitu kwa ajili yako. Lakini kwa sababu Kristo hujamtambua, wewe unafikiri ni watu wengine unayewatambua watakaokupa. Utachukia wote. Ndio maana kwetu watu wanajiuliza, ni wewe na ndugu yako pacha na wadogo zenu na wadada zenu, yani mnapendana sana, kwa sababu ni ukweli tunapendana sana. Sasa wakawa wanajiuliza kwa nini? Maana hata wazee wengine miaka hiyo walikuwa wanaambia baba yetu, watoto wako waliwapatia dawa gani? Na sisi pia tuelekeze kwa yule mganga aliye waganga akawaweka pamoja wakiwa wanapendana. Sema amina. Tukawaambia hatupendani kwa sababu ya Yesu tu. Tunapendana kwa sababu tulishinda nguvu za pesa. Tulishinda nguvu za pesa. Pesa zikiwa bado zinakutawala, kama hela bado inakutawala, wewe huwezi kuwa na rafiki wa ukweli na wa kudumu. Hela. Na kama unataka utumikie Bwana kwa uaminifu, munisikize na nyie mnaoniangalia, kama utamtumikia Bwana kwa uaminifu, ondoa mambo ya tamaa ya pesa katika utumishi kwanza. Ukishinda nguvu za pesa, umefaulu katika huduma. Ukishinda nguvu za pesa, utakuwa na marafiki wa kudumu. Lakini zikiwa bado zinakutawala, ukiwa nazo hapa na mwenzio analala njaa, alafu unamwambia na mimi pia nimekaukiwa, kama ungejua kule napitia, ni mimi niko vibaya, hata mimi niko na vibaya hata kuliko wewe. Na ziko hapa 200,000 na hutaki kutoa kitu usaidie mwenzio. Elewa wewe huwezi kupata rafiki wa kudumu. Huwezi. Huwezi. Kwa hiyo utashinda vipi nguvu za hela? Kristo akifunuliwa kwako na uelewe kwamba ndani ya Kristo ndio kuna kila kitu unachotaka. Kwa hiyo nikiwa na Kristo siwezi kuhofu kuhusu kesho, kwa sababu Kristo ataleta kila kitu ninachotaka. Ataleta. Sema amina. Nilikuwa naenda Nigeria, nikawa katikati ya kutokuelewa nitaenda vipi, kwa sababu nina dola 1,000, lakini nataka ninunue tiketi ya kwenda kuhubiri na watoto wanafungua shule kesho. Na hizi hela angalau nikiongezea au vile zilivyo zinaweza kunisukuma angalau wote, hata kama sitawalipia wote, zinaweza kuwafikisha shule wote.
Alafu nimalizie baadaye. Sasa hapo utafanya nini? Utaanza na nini? Watoto warudi shule au uende kuhubiri? Nikatembea kama kichaa, hata mke wangu sikumwambia. Nikaenda tu kwenye tiketi ya ndege nikalipa yote. Nikarudi na tiketi mkononi, na watoto wanarudi kesho, na safari pia ni ya kesho. Nilipomaliza kulipa hiyo tiketi, mimi nimekaa tu, yani nikiwa katika gari naenda uwanja wa ndege, mama mmoja akanipigia simu ya WhatsApp kutoka Hawaii, America. Hawaii. Akasema nina fungu la 10 hapa na Mungu ameniambia nikupe. Nikasema wow. Akasema sasa nitume wapi? Nikamwambia tuma kwa namba ya mke wangu kwa sababu mimi niko kwenye safari. Nikamtumia hiyo namba atume pesa kwa majina hayo na namba hiyo. Mimi nikapaa kufika kule na tua tu hivi Lagos, Nigeria. Ananipigia simu kaonga, anasema kuna pesa ambazo mama mmoja amenipigia simu, kwa sababu hata sikuwa na muda wa kumuelezea kwamba atatumiwa pesa. Majina yake yameshaingia katika Western Union na pesa zimeshakuwa wired, dola 1,700 zimeingia pale. Mbona makofi wengine hawapigi? Sijui kwa nini hawapigi. 1,700 dola. Hizo ni milioni ngapi za hapa? Yaani zimeingia na mimi niko kule. Yaani nilirukaruka kwenye uwanja wa ndege peke yangu. Hawakujua kwa nini narukaruka. Kwa sababu gani? Ukielewa Kristo, ndani ya Kristo ndio kumejaa utajiri wote wa kila kitu unachotaka. Sasa ukiwa haujamtambua, vyote anavyobeba hautavitambua. Utaanza kuvitafuta kupitia watu wengine. Na utachukia mpaka mume wako, utachukia mpaka mke wako, utachukia mpaka wazazi waliokuzaa, utachukia. Kuna wengine mko hapa da, wazazi wenu wako huko vijijini Singida sijui wapi, lakini hata hawana sukari ya kunywa. Na nyinyi ambao mnapaswa kuwanunulia mmeshawachukia kwa sababu hawakufanyia hii, hawakufanyia. Kuna vitu ulitarajia kutoka kwao, na kumbe sio wao walio na hivyo vitu, ni Kristo aliyo na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo asipofunuliwa hautaelewa vitu anavyobeba. Lazima yeye kwanza afunuliwe.